Kuna certain video nilipostigi nikikula kwa choo. Halafu watu mlituma emoji za kulia, emoji za kushangaa. Unashangaa nini mtu akikulia kwa ofisi yake? Hapo mahali unafanya ofisi, wewe ni mwalimu, unakulanga ukiwa wapi? Staff room. Si ni ukweli? Hii ni staff room yangu. This is my staff room. Kwa Kizungu. Mlistuka sana, kwa nini huyo anakulia kwa choo, huyo ako na shida, wacha arudi Kenya. Hii ni ofisi yangu. Imagine you am the owner of this job. Kwa hivyo ukiona nimeamua kukaa nikule hapa, I know this is a safe place. This is a place to be. Unatuma emoji za kulia why? Unatuma emoji za kuchangaa why? Why unachangaa na unaniona niko good? My health is fine. I'm not crying. I'm just talking while eating. Yaani niko sawa, yaani niko sambamba, yaani niko wero wero ya Steve Boy. Anyway, ni bahati tu. Wengine mkauliza kwa nini anakunywa na maji. Ni wapi ulisikia chai ni uhai? Maji ni uhai. Hii ni ofisi yangu. Kiti ndio hii. This is my office. Na usiangalie nguo yangu hapa chini. Hapa chini imesonwa na wasonaji wa majuu na hakuna kitu tafanya. Wanasona huku kote wanamaliza, alafu wanakuja na kiraka kingine wanapachika hapa ya kushikilia mzigo. Hakuna kitu tafanya. Tuheshimiane. Tuheshimiane. Hii ni ofisi yangu kama hiyo ofisi yako. Mwingine ananiambia ati kuna mtu ameshare video yako mahali unakula kwa choo. Kwani unateswa? Hii ni ofisi. This is not a job by the way. Hii ni ofisi. Watu mko Kenya, nikisema video kama hii simaanishi nateseka, msikuje. Mtajua nyinyi. Kuna mwenye alituma emoji za kucheka akiniambia nimetoka kufanya hiyo kitu. Yes, we do this thing. Hii ndio kazi yetu. Si kupenda kwetu. Unajua hapa kwa Mwarabu inaendanga hivi. Kuna wewe mwenye bosi atakwambia you can eat full fridge. Yaani anamaanisha unaweza kula kitu yenye iko kwa fridge. Na unajua nini? Hakuna kitu kwa hiyo fridge. Ni maji na ndimu. Lakini anakuambia you can eat kila kitu yenye iko kwa fridge na ni maji na ndimu peke yake. Alafu kuna wewe mwenye hujaambiwa kula lakini siko hapo. Kuna wewe mwenye hujakatazwa kula ama hujaambiwa kula. But ukikula hakuna mtu atauliza. But ukipata umekaa chini unakula unapangwa kazi ishi. Sasa inabidi unakula kama mwizi. Inabidi unakula kama mwizi. Hujakatazwa kukula, no. Uko free to eat but ukipata unakula kazi inapatikana, unaambiwa kula haraka haraka ufanye hilo kitu kingine. Inabidi tu ukule kama mwizi ndiye asikukute mahali ya kupanga kazi nyingine. That's why tunakula kwa choo. Okay? Sasa hapo ukiona nimekula, ngoja nikuonyeshe. Ngoja nichukue tissue nishikilie hapa nikuonyeshe. Unaona? Hapo ukiona nikikula niko na kuna vitu zangu za kazi, ndizo hizi hapa. Ndizo hizi. Kila kitu iko hapa. Sasa yeye anajua msichana anaendelea na kazi, msichana anaendelea na kazi, unakula. Lakini ningekaa pale ninakula, atakuja nipange kazi nyingine manze iishi. Sasa hii ni kuepa kazi. Ukikaa chini unakula, anakuja panguza milango, panguza ukuta, wasa sijui wapi, sijui nini. Unajua wewe. Mimi najua kwa Mwarabu mateso ni kupigwa na kukosa kulipwa. Zingine ni kelele za ulimwengu.
Hapo mnakuja mnatutusi. Mnalinga nini na ni choo mnaosa? Mnaonaje vile niko proud na choo yangu? Nguvu ya kunitusi utatoa wapi? Wale mwenye mnatusi ni wale wanajificha, wanadanganya wao ni walimu. Lakini mtu kama hivi kuja kuniambia unalinga na ni choo unaosha. Right, ndio inaosha. Ukinitusi utachoka. Walai, Kenya. Usijisumbue. Usijitese. Sawa. Au ukinitusi utachoka. Hii ndio kazi yangu naipenda. Na nilipia bills zote bila kutegemea mtu, imagine. Hapo unanitusi. Uko hapo umesikia msichana wa fulani ameanza process ya kwenda Saudi, ukachukua video yangu ukaanza kumuonyesha. Angalia vile anakulia kwa choo. Si arudi Kenya anateseka, umeambiwa nani? Yaani mwalimu akiamua tu. Mwalimu amue aseme leo mimi nakulia kwa ofisi. Hiyo ni mateso. Accountant amue tu aende kwa hoteli ama haode tu food niletee hapa kwa ofisi yangu. Hiyo ni mateso. Na kuuliza ni mateso. Na kuuliza ni mateso. Naendelea kushare video zangu kabisa, mlisema kanateseka. Siteseki watu wangu, siteseki kabisa. Alafu kuna wewe Kemboi, umekemboi jana. Ukiwatch hii video zangu, wewe na kaujinga kako. Kwa nini unavumilia hiyo nyumba? Si utoke uende utafute kazi kwingine mahali uko free. Mwenye alikwambia si yuko free ni nani? Ni nani? Ni nani? Wewe endelea kuzunguka kwa nyumba za Waarabu ukitafuta nyumba yenye uko free utapata. Hakuna. Waarabu wote wamezaliwa na mama mmoja na baba mmoja. Huyu mwenye anakuambia eat full fridge hakuna kitu ndani. Na huyu mwenye food iko but hataki akuone kama umekaa chini ukikula. Na hata ukikula hutapata hiyo food, hakuna hata uliza. But hataki akuone umekaa chini like unakula, atakuja kubaki kasi yenye ishi. So unatumia ujanja. Kula ukitembea. Kula ukitembea itakuwa sawa. Kula ukitembea kama mimi. Kula ukienda. Sasa wache tuamke tuende. Maji ni uhai. Mimi ni kunywa maji jamani. Wacha tuamke. Tuoshe choo yetu. Tumalize. We mwenye unaendelea kusema anateseka, anakulia kwa choo, utajua wewe. Hicho yangu vitu zenye naiosa nayo hata wewe ukikuja hapa hata huwezi pata. Hii ni teto. Cheki temanguo hiya. Is good. Is good temanguo hiya. Is good. Is good. Najua wewe.
This is Saudi. Ukifika ukiwa sawa unakuwa wazimu ndio survive. Usipokuwa wazimu you can't survive here. Lazima ukuwe wazimu ndio survive hapa. Sawa? Tuamke, tuendelee na kazi kwenye tumeuachia. Bye. Bosi wako akitembea na wewe ukiwa hivi, anashinda akikwambia mashallah, ya shangala ya shangala ya elua ya jamani. Hivi anajipiga kifua kila mahali, bila amekudress uko smart. Eh? Na slippers huwa tunanunuliwa Kenya yote. Kama hujui, ndio hii. Nini namba? 44. 44. Angalia hiyo mwili yangu inafaa 44. Check it. Check it. 44 na hii mwili unakaa aje? Imagine sasa ufanye hesabu like nimeenda kutupa kwa uchafu vile niko hivi. Mapolisi walikuja wanianguse Kenya vile niko hivi. Jehova umenitoa mbali kweli. We nitachekwa. Alikucheka wazimu. Hamtajua nilitikwatiwa. Hamtajua hii ndio ruku ya huku. Eh? Hii ni ruku safi, eh? Na kuna ruku huku kwa nguo hii ni kawaida. Huwa tunavaa skin tight ndani. Kwa sababu utasona saa ngapi jamani? Niliona mwingine ati anataka tuende kutembea na sina nguo, nataka nitoe pesa yangu nisone nguo. Mimi siwezi toa pesa yangu nisone nguo. So long as niko na skin tight ndani. Niliambiwa msichana, mami, hiyo nguo inakaa aje? Ati imeraruka. Sasa unataka kufanya aje? Ati sitaki kwenda na hiyo nguo, nataka nitoe pesa. Uniform ni ngapi nimtume? Nilimwambia amekwambia mnatoka. Eh. Mnaenda wapi? Sijui kwa marafiki zake. Nilimwambia honga mapema, vaa hiyo nguo yenye umesona na uzi ya red na nguo ni black. Mwambie madamu ni saa maliza twende. Akikuangalia anaitisa uniform immediate. Aliitisiwa ngapi? 3 on the spot. Chesa kibwebwe. Honga. Vaa hiyo yenye anajua iko. Ondoka mwambie madamu I'm ready. Anaitisa direct. Anaitisa. Hataki kuonekana mjinga huko nje. Anaitisa. Ah. Anaitisa kama hii yangu. Mna. Hii watoto wangu wakikuja tunaishi na wao hapa ndani. Yaani hata sijui wanaitisanga aje, ati nipeange XYY mingi ama wanaitisa aje. Anyway. It's just for fun. Acha tufanye kazi. Bye bye.